Kaunti ya Turkana imekumbwa na ukame. Katika maeneo mengine, harufu inayotolewa na mizoga ya wanyama haiwezi kuvumilika. Huko Nanam, mizoga ya wanyama waliokufa kutokana na ukosefu wa maji na malisho inaonekana kila mahali. Matokeo, jamii za wafugaji wa Turkana ambao ni miongoni mwa masikini zaidi nchini Kenya wanatatizika kuishi. Katika eneo hilo, tatizo pia ni watoto wenye utapiamlo. Huko Lodwar, wagonjwa mahututi hutunzwa katika hospitali kuu ya jiji. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 3 aliwasili hapa katika hali mbaya sana ya utapiamlo na upungufu wa maji mwilini.
Tuna matatizo ya kula, ni vigumu. Kabla ya kuja hapa, mtoto wangu hakuweza kusimama, na ni hapa hospitalini ambapo daktari aliniambia alikuwa na utapiamlo.
Kwashiorkor. Yeah, and then so this one is an indication of wasting.
Hii inamaanisha kuwa atakuwa anasumbuliwa na kwashiorkor na kisha dalili za upungufu wa maji mwilini.
Yeah, this is wasting. You're able to see ribs, visible ribs.
Unaweza kuona mbavu zake. Hii ni ya ajabu.
Kulingana na madaktari, baada ya wiki nyingine moja, Dorcas na mtoto wake wataweza kwenda nyumbani, lakini mama huyo bado ana wasiwasi.
Hakuna chochote nyumbani na ninaogopa kwamba ataugua tena au bado atateseka kutokana na hili ikiwa tutarudi nyumbani.
Takriban zaidi ya nusu ya watoto wanaoishi katika jamii za vijijini wanakabiliwa na utapiamlo mkali kulingana na mashirika ya kibinadamu, na hiyo inatia wasiwasi mamlaka za mitaa.
Malnutrition affects children, elderly, pregnant mothers and lactating mothers.
Utapiamlo huathiri watoto, wazee, wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha.
Another one is eye infection, because you see with water you need to wash your hands to prevent you from getting trachoma.
Jambo lingine ni kwamba kiwango cha maambukizi ni cha juu kutokana na ukosefu wa maji. Watu hawawezi tena kunawa mikono ili kuepuka kupata magonjwa. Kwa hivyo ndivyo hali ya ukame ilivyo na uhaba wa maji unaoathiri wakazi wa kaunti ya Turkana.
So when the drought is there, there's scarcity of water, and that one also affects the population of Turkana County.
Kitu kingine ni kwamba kuna tishio kuhusiana na ukosefu wa magari ya kubeba wagonjwa.
The other thing is also there's an overstretch use of ambulances in conflict-related cases in Turkana County.
Magari hayo pia hutumika kuwaokoa waliojeruhiwa wakati wa migogoro ya rasilimali katika kaunti. Kwa hiyo unaona hata vituo vyetu vya afya vimeelemewa.
So you see our ambulances also are overstretched.
Watoto hawa walienda kuchota maji kilomita 2 kutoka nyumbani kwao. Athari za ukame wa sasa kwenye ardhi kame na nusu kame ya eneo hili ni kubwa sana.
We are in a situation where we've been facing varied climate incidences, various climate variations, with incidences of high flooding at certain points.
Tuko katika hali ambayo tumekabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Unajua, kuna mabadiliko tofauti ya hali ya hewa na matukio makubwa ya mafuriko katika maeneo fulani. Mnamo mwaka 2019 kwa mfano, tulipoteza mifugo mingi kwa mafuriko, mafuriko ya ghafla.
A case of 2019, where we lost a lot of livestock to flooding, flash floods. And now we are in a situation where we are facing the threat of prolonged droughts, which has greatly impacted on the livelihoods of the local community, which we know very well is pastoral and depends entirely on livestock, and there are those that actually also depend on agriculture.
Na sasa tuko katika hali ambayo tunakabiliwa na ukame wa muda mrefu ambao una athari kubwa kwa maisha ya jamii ya eneo hilo ambayo tunafahamu vyema kuwa ni ya ufugaji na inategemea mifugo kabisa, na wapo ambao pia wanategemea kilimo. Kwa hiyo kuna kilimo cha ufugaji na ufugaji wa kawaida ambao unatishiwa.
So there is the agropastoralism and the pure pastoralism.
Licha ya hali hiyo, misaada ya matibabu na chakula inawasili kwa nadra. Tishio la njaa huwalazimisha wengi kuchukua mikakati hasi ya kukabiliana na hali hiyo, kama vile uuzaji wa mifugo au kuyahama maeneo yao, jambo ambalo huhatarisha ustamilivu wao wa muda mrefu.